Dunia hii yupo anayekata kweli kweli. Anayekata ni Yesu peke yake, ni Mungu peke yake. Tuache maneno mabaya kwa wengine, tuache kuwasema hata wale watoto ambao hawana msaada, wale umewekwa chini yetu, ndani yetu, ili kujaribiwa maisha yetu sisi na imani yetu. Kwa neno la Mungu linalosema mpende jirani yako kama nani? Sasa mnasema mpaka ukiwa na nafasi. Mbona neno alisema mpaka uwe na nafasi? Mpende jirani yako kama nafsi. Na ndio ibada yetu kila siku tunaanza na neno hilo hilo. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yupo pamoja nasi, tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Sasa anaanza maneno yote, anakuja anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Wengine wakasema mpaka niwe na nafasi. Kwani wewe wanaokupenda wana nafasi? Mbona hata wewe ulipenda na watu ambao hawana nafasi? Hata Mungu amekupenda. Unajua ana nafasi gani kukupenda wewe? Kwa hiyo Agnes amemaliza mwendo. Watoto wa Agnes, mume wa Agnes na familia ya Chuma, tunawashukuru sana, maana ametuzalia kijana aliyetuletea mpiganaji. Agnes kwa asili wao ni Singida, kwa hiyo angekuwa mpiganaji wa kule Singida, lakini amekuja kwetu kupitia Chuma Joseph. Tunawashukuru sana. Neno la Bwana liendelee kutuimarisha. Lakini swali, je, baada ya Agnes, who is going to come? Nani atafuata baada huyu? Baada ya kesho yako, kesho yako ni nini? Usikae kwa bahati bahati bila kujua kesho yako. Patana na jirani, patana na mume wako, patana na majirani wengine ambao huwapatani nao, ili hata ukiitwa ghafla kesho yako iwe nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna nafasi ya kugeuka, ngoja nikafanya. Tunatembea kwa magari, pikipiki, sijui treni. Ikiachia njia, huna nafasi ya kuja kutengeneza. Ni heri tutengeneze. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame tuombe.
Waona wengi wapendwa, wapendwa na Yesu Bwana, tutashirikiana nao, itakuwa furaha kubwa. Si mbali, si mbali, karibu, karibu, tutaimba na sisi huko. Si mbali, si mbali, karibu.
Naye hujaa taabu, yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa katika huzuni kwa kuwa ndugu yetu Agnes Msengi ametwaliwa kutoka katika maisha haya. Basi tujinyenyekeze mbele ya Mungu mwenye enzi yote na kutafakari juu ya mauti na asili ya mauti, tukiomba hivi. Naomba tusimame, ukurasa ule wa 457, tuombe sote.
Tasimama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi na mwili huu hautakuwepo, haupo, nitamuona Mungu, nami nitamuona mimi nafsi yangu na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Katika ile pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Mungu tuliye naye ndiye Mungu aokoaye, mwenye njia za kutoka nako kufani ni Mungu Bwana. Amen. Upandwa katika uharibifu, upandwa katika aibu, upandwa katika udhaifu, upandwa mwili wa asili. Maana sharti huo uharibikao uvae kutokuharibika. Basi huo uharibikao utakapovaa kutokuharibika, hapo ndipo lililokuwepo lile neno liliandikwa, wapi ewe mauti kushinda kwako?
Mungu na ashukuriwe.
Kwa kuwa Mungu Mwenyezi amependezwa kwa rehema zake nyingi muondoa huyu mwenzetu Mchungaji Agnes Msenji katika maisha haya, sisi tunaweka mwili wake ardhini. Uliumbwa kwa udongo na unarudi tena kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi, na Yesu Kristo atakufufua siku ya mwisho. Amen. Awafanye ninyi kuwa kamilifu katika kila tendo jema, pate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake, kwa Yesu Kristo utukufu na yeye hata milele na milele. Amen. Tufunge kwa kusema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele.